Kwa hiyo ule umoja wa imani kazini, ndani ya kanisa na ulimwengu kwa ujumla huleta matokeo makubwa, na ndiyo Yesu aliyokuwa anauzungumzia ndani ya kanisa. Mimi siwezi kufurahia wewe umelala njaa alafu mimi niinue mikono niseme, oh haleluya Bwana, umemlaza njaa yule? Asante sana. Manake siwezi kufurahia anguko la biashara yako, siwezi kufurahia anguko la imani yako, siwezi kufurahia ugonjwa wako. Watu wenye umoja waliojengwa na Yesu Kristo huugua na kuumia pindi unapomwona ndugu yake, jamaa yake, rafiki yake yupo katika taabu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu na asifiwe. Lakini leo kidogo imekuwa tofauti. Kanisa X na kanisa X wanafurahia wengine waumie, na wakiumia wao kwao ni burudani na furaha kwamba Mungu amewaacha. Huo sio Ukristo wala sio imani. Haleluya! Mnaelewa? Mnapevuka kidogo hapo, sijui nimeeleweka. Hata kama mtu usali naye, umesikia ndugu yako anasali mahala fulani, amepata shida, msukosuko wa kiimani, sio muda wa kusema nilimwambia twende kwa baba akakataa. Sikia, ni muda wa kumsaidia. Ule umoja wa kiimani kazini, ndani ya kanisa na ulimwengu kwa ujumla, je, upo kikamilifu na kitimilifu au kuna mahali umechezewa? Sasa wakigundua watu kuna mahali umechezewa, je, waliogundua umechezewa watafanya nini eh? Je, misingi ya mwenye haki ikiharibiwa, mwenye haki atafanya nini? Chumvi na itiwe nini hata ikolee wakati imeshaharibika? Kwa sasa tunapojifunza hapa, nataka wewe uchukue wajibu mkubwa kwamba Mungu amekuamini kuna hii dunia, amekuleta kuna hii dunia ili kufanya watu wawe na amani na furaha. Haleluya! Ili watu wamkimbilie Bwana. Tunaposema Mungu anaponya, kuna watu tunataka tuwaone wanakuja wanaponywa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hapo vipi? Unaweza kusikia mwenzako amevunjiwa duka, akasema shauri yake akome, alikuwa analinga, alikuwa fanya amevunjiwa duka, ameibiwa. Badala mkae mseme, oh Bwana, huyu mtu tunamsaidiaje? Alikuwa na majukumu, alikuwa anasomesha, alikuwa analipa kodi, huyu mtu tunafanyeje? Unashangaa kanisa linaanza kusema mtu mmoja mmoja sema, oh haleluya, haleluya, Bwana ametenda. Ametenda kuna hilo. Kuna shida na scratch nyingi ndani ya waamini. Kuna umoja wa imani. Haleluya. Haya maswala hapa ndani msemage mtu mpigwe na Mungu, acheni kabisa hayo mambo. Umesikia? Hapa tunataka tumtumikie Yesu aliye hai. Yesu aliye hai. Wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie, Yuda yule Iskarioti. Kama yuko mtu ili litimizwe andiko aende, lakini wale ambao Mungu amewasimika na amewajenga katika msingi ulio imara, lazima tuone umoja wa imani. Amen. Ndani ya kanisa sisi wote ni ndugu, tumeokolewa na Yesu. Amen. Na sasa naja kwako na maneno haya nayasema ulimwengu, ili wawe na furaha yangu itimizwe ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wote wao uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli, na neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma wao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili nao watakaswe katika kweli. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini wale watakaoamini kwa sababu ya neno lako. Wote wawe na umoja kama wewe.